Wa guys, ni uchungu sana, nyinyi hamwezi elewa the pain I'm going through. I forgive my boyfriend because even in the prayer tunaambiangwa kuna ni Matthew chapter 6 verse 24 if I'm not wrong, inasemanga tusamee na sisi ambao yani forgive our trespasses as we forgive those who trespasses us. So lakini guys, sitawahi msamehe because I will never ever, sijui, but guys, kubomoa nyumba nayo nilisema sitabomoa. Guys, by the way, mi nawasikia. I see some of you wenye mnakuja kwa inbox kuniambia hivi na hivi, but guys, nimejua marafiki wangu wa ukweli na wa uongo. Nimejua marafiki wangu wa ukweli na wa uongo. Yeah. But I thank God because of this far. And the reason as to why I'm sharing my story is because I don't want anyone to be involved in this again. Unajua mimi nilikuwa nasikia, oh, online dating is a scam, nasema hii hakuna kitu kama hiyo. I have a friend of mine pia alioshwa pesa zake na mwanaume wa Qatar. Ni uchungu sana, hamwezi elewa. Unajua mnaweza ona mtu anaongea, but guys, the more I talk, the more I get relieved. My twins are now growing. Mtu anakula huko maisha Qatar, anaona yeye ni kama aliwin. I will never ever forget about that situation. But guys, let me tell you something. Wewe kama mwanamke, as far as hata kama ukuwe umeolewa, ukuwe hujaolewa, jifunze kujiekea tu pesa twako. Juu mimi kama sio hivyo ningekuwa depression ishani take over kitambo sana. Kitambo sana. Sijui hata ningekuwa wapi kama sio wewe Bwana. Baba, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Nimejawa, nimejawa na rehema na neema tele. Eish. Mimi nimeona guys, acheni niwaambie, nimeona Mungu akinifanyia miujiza. And guys, I will never ever leave my God. Hata guys, lakini sitakangi kuwaambia vitu zingine, nawaambianga vitu nikishafanya ika succeed. So wait for that day. Wait for that day ifike, at least nione kama nitaweza. I just want, anyway, acheni niwaambie, because God has been my helper. Nataka niende children home moja hapa karibu, niwapelekee some stuffs peke yangu tu, sitaki ati niseme ati niko na group, niko na mabeshe. I'll go alone. By the way guys, niambieni nitanunua nini, just help me. Hata kama sina chenye Mungu amenibariki nacho, I'm gonna use it to help others. Juu kama Mungu yeye ndio huwa anatulinda, mbona sisi pia tusilinde na wengine? So nitanunua, ninunue. By the way guys, niambieni ninunue nini? Tissues na Always. Yaani ni kidogo tu, ni kidogo tu, sitaki vitu mingi. Sijui nitaenda Saturday. Yeah, nitaenda Saturday. So nitabeba carton ya Always na carton ya na bando ya hizo tissues, na pia nitabeba Pampers. Pampers nitanunua medium na nitanunua large, sitanunua small, si ndio? Packet moja moja tu.
Alafu nitanunua nini ingine? Na sabuni moja tu ya bar soap. Sitanunua vitu mingi juu sina pesa pia. Nitaenda children home at least niambie Mungu asante. Mi sometimes huwa na prefer kuliko kwenda kutoa sadaka kwa church. Na prefer kwenda children home. You guys, wenye wananijua vizuri mnajua mi napendanga sana kwenda children's home. Ama tu kusaidia watu wa kijiji. Like for now guys, nilikuwa najengea, kuna kinyumba hicho nilikuwa najengea jirani yangu, niliwaonyeshanga huko home. Sahii hata kisha kwama, but ni mabati tu ilibaki. Ay, juzi mumeona nimeenda home, lakini nimeweka, angalieni kwa hii comments yenye iko hapa chini, lakini ni ya Kikamba. Nakuanga na channel mbili, so kuna ile ya Kikamba na kuna hii ya Kiswahili. So hii link yenye nimepin hapa kwa comments, nilikuwa home. Huyo ni jirani yangu, hana nyumba hata hana nini, analala nje, hata choo mtaona choo. Wenye sio Wakamba hamtaelewa, but mtaona hiyo background. So I'm planning vile nitamjengea pia kanyumba kama mabati. Nataka nimjengee kanyumba kama mabati na nimjengee choo. Unajua choo is very important. Ni mtu ako na mpaka PhD guys, amesoma mpaka PhD but alishagoroka. Yaani alishakuwa wazimu. So sijui vile kulienda mpaka alikuwa na watoto wakubwa, watoto wakaenda, bibi akaenda. So anakuanga hapo peke yake, hata chakula niliambia mamangu akuwa anamwekea, akimuona akipita hapo anamwekea chakula. Like mimi nikienda ushago lazima nimbebee. Hata afadhali nikose kufanyia mamangu shopping, afadhali nimbebee. So mi na prefer kusaidia majirani zangu na watoto wa children home kuliko kupeana pesa. By the way guys, acheni niwaambie kama kuna kitu imenisaidia. Unaona kama tuseme kama huwezi enda kutoa fungu la 10 na mamako hata hajakunywa chai ya sukari hiyo asubuhi. Ati unaenda hapo ndio wewe uko hapo line ya kwanza, peleka kwa Bwana moyo wake Bwana, tusisite ndugu wa mkate, beba mikononi uliojaliwa, peleka kwa Bwana upate baraka. Baraka gani? Mamako akivaa suruali ya kushona, unapeleka fungu la 10 ya 5000 kwa kanisa ukaombewe upate baraka. Baraka gani? Ukitaka baraka mzuri, anzia na mamako mzazi. Unaona hata mamako ukimtumia 200, hata kama kuna wazazi wengine they don't even appreciate. Kuna wazazi huwa wana appreciate. Tumia mamako hata 200, 500, 5,000, 10,000. Eish, zile mambo utakuwa unaombewa. Lakini pia wazazi, kuna wazazi wengine fake. Kuna mzazi hata ukimnunulia kitu appreciate, ukimfanyia kitu appreciate. Yani you are struggling up to your level best but they are not even, eish, wazazi wengine. Anyway guys, mimi nilikuwa nasema boyfriend wangu alinimiss but sitawahi, watu wameniambia nisiwahi nenea mapacha wangu vitu mbaya. Kuna wengine wamekuja wakaniambia sijui nijitenganishe na hao Waluhya, sijui what. Anyway, guys, mkiomba mnikumbuke kwa maombi, mkumbuke matwins wangu kwa maombi. Lakini kama mimi nilizaa vizuri na vile nilikuwa nateseka nikiwa na mimba, stress, depression, stress, depression, niko OC, in and out. Eish. Hao mapacha wangu mnajua ni kama walikuwa mayai. Mapacha wangu ni kama walikuwa mayai guys. Yaani nashinda hosi nikiambiwa fanya hii mimba sijui isimwagike, sijui miscarriage, sijui whatever, fanya hivi. Mpaka nilikuwa na gyna. Na mnajua gyna ni pesa. Gynecologist ni pesa. Mambo ya wanaume acheni niache kabisa. Unajua mimi nilikuwa nasikia watu wakisema, oh mimi niko Saudi Arabia, mimi ndio baba na mama ya watoto wangu, oh mimi niko wapi? Eish.
Oh, mimi niliachwa na mimba, niliachwa na watoto, niliachwa sijui vile nilikuja Saudi, bwanangu alioa. Wanaume, you are very shapeless, you are shameless, you are very bralefo. Bolalefo. Eish. We, mimi hata naomba tena Mungu anibariki tu. Anibariki tu ile siku yenye nitakuwa nataka watoto nizae matwins tena. Eish, unaona sahi kwetu hata hakuna matwins completely, lakini nimebarikiwa na matwins. Ebu imagine sahi nipate matwins tena, si nitakuwa na watoto wanne sasa. Eish, nitafurahia. By the way guys, mimi napenda watoto. Ndio maana mnaonanga nikishinda children home. Mimi I prefer kushinda na watoto kuliko watu wazima and I don't know why. Unajua mimi sitakangi kukosewa, juu mimi sikoseanangi, sitakangi kukosewa. But sijawahi jua kwa nini I prefer kukaa na watoto. Unaona hata nyumbani guys, nikienda watoto wananikimbianga. Yaani siwezi enda nyumbani, watoto wa majirani. Nikienda nyumbani, utafikiria mi ni mwalimu. Hata ukienda kwa TikTok yangu utaona vile watoto wamejazana hapo. Yaani wanaonanga ni kama, sijui wanaonanga aje. Na watoto watatoka kwetu saa yenye nitatoka huko. Hata kama ni usiku aje. Wengine hata nikienda kulala na watandikianga huko tunalala na wao wote hapo. So mimi nilikuwa nawaambia msiitikie kuchezwa na hao wanaume wa Qatar. Afadhali wa Dubai, Jordan, Kuwait, ama wote ni the same. Ama wote ni the same. Na guys pia acheni niwaambie, the moment nashare na nyinyi hii story, the moment nasikia nikiwa relieved. You know guys, nilikuwa si siku moja ama siku tatu nimejaribu kusema acha niende ninunue dawa nijimalize. Lakini juu naona zile stories zinakuanga huko, yes, nitaenda nifanye hivyo. What about my mom? What about my siblings? Wataachwa tu wakiteseka. Like, what about majirani? Najua marafiki watafurahia, lakini what about majirani? Hey, your relatives. Nasema, Mungu niongezee miaka, niishi miaka yenye imeandikwa kwa Bible. Because I know, mimi najua Mungu mwenye huwa anaomba, huwa anajibu maombi yangu. Aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Ndipo nasema omba, omba utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Jerusalemi Yesu aliomba, Baba matendo. Mimi nasemanga with God everything is possible. Naambia Mungu yes, nilianguka, lakini baba yangu nishike mkono, maana wewe ndiye Mungu na hakuna Mungu mwingine kama yeye. Usikubali nichekelewe na maadui, usikubali niwe topic kwa maadui, niongoze safarini. Eish! Niongoze safarini. Eish! Guys, mimi najua Mungu alinichagua with a purpose. Even when you read in the book of Jeremiah chapter 1 verse 5, it says, "For I knew you before you enters even in your mother's womb." Mungu alikujua before hata uingie tumboni mwa mama yako. Na ndio mjue Mungu ni mwaminifu. Ukiangalia maandiko inatuambia mwenye anaweza kuhesabu hizi nywele zako, mwenye akona, mwenye yani anajua hesabu ya nywele zako ni Mungu na sio mamako ama babako mwenye alikuzaa. Haleluya. Hey! My friend, wachani niwaambie, ukibelieve there is God who is in heaven, mwenye anasikizanga watu wabaya na wazuri na huwa anajibu. Go and look the story of that woman who bleeded for 12 years. Huyo mwanamke alitokwa na damu miaka 12. Miaka 12, na aliposimama pale aliambiwa aje? Aliambiwa Yesu anapita pale. Na yeye akasema, imagine alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Majirani walikuwa wameshamkimbia, marafiki walikuwa wameshamkimbia, kila mtu alikuwa ameshamkimbia. Watu walikuwa wanamwambia unanuka, unanuka, unanuka. Eish.
Lakini aliposikia Yesu anapita, alisema, "Hey, nitajipeleka mimi mwenyewe. Na najua nikishika uvindo wa vazi la Yesu nitapona." Na huyo mwanamke akatoka na madamu zake. Imagine wewe unanyeshanga tu siku 3 unasema you are tired. Lakini huyo mwanamke alinyesha miaka 12 years, miaka 12. Damu ikimwagika, damu ikimwagika, ananuka damu sijui nini. Marafiki wamemtoroka, majirani wamemtoroka, marelatives wamemtoroka. Lakini alipoenda pale akashika uvindo wa vazi la Yesu, Yesu akauliza, "Eish, nimesikia mshiko ambao sio wa kawaida, ni nani aliyenishika?" Na watume wakaangaliana, wakaangaliana, wakaulizana, ni nani aliyeshika Yesu, vazi la Yesu? Watu wakaangaliana, wakaangaliana. Mwanamke akajitokeza, akasema ni mimi. Na mwanamke akaambiwa, imani yako imekuponya. Hey, sema haleluya. Ndio nawaambia, with faith everything is possible. With faith everything is possible. Look at the story of Daniel. Daniel was thrown in the den of the lion. Na wakati ambao alitupwa huko, kwa sababu alikuwa ameshikilia Mungu hivi, masimba zilikuwa zinapanua mdomo zinasema oh, oh, hivi, oh, oh. Na hazikumkula. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na imani. Look at the story of Paulo and Sila. Walishikwa wakarushwa pale gerezani. Lakini waliomba, wakaomba, wakaomba na milango ikafunguka. Sema haleluya. Kwa hivyo nasema kuna kale kawimbo kanaimbangwa, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza yote ikawazi. Ukiumwa na tumbo usiende kwa mganga, ukiumwa na kichwa usiende kwa mganga, usisahau kuomba kama Paulo, usisahau kuomba kama Paulo. So guys, trust in God and you will see wonders. Atakutendea miujiza. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie. Guys, I know mimi kama mimi nimebeba vitu mingi za Wakenya wenye wako majuu. Like for example, nimeweka vitu mingi sana za Wakenya wenye wako majuu na siwezi taka. Ndio maana saa zingine nikienda kufanya kitu mbaya, akili inaniambia hapana. What about hizo vitu za wenyewe umeweka? What about hizo vitu zenye una take care? Guys, do you know ni Wakenya wangapi wenye wananiambianga kimbia uniangalilie watoto, kimbia uniangalilie hiyo shamba, chukua hizo vitu pelekea mamangu, enda shule kwa watoto wangu ufanye hivi. Fanya hivi lakini usirekodi watoto wangu uweke kwa mitandao. Enda unipigie picha unitumie, enda unichukulie ka video unitumie, na nafanya hivyo. Hata wengi wenu hamkuwa mnajua kama niko na ball. Wengi wenu mlikuwa mnanituma na nahakikisha nimeenda mahali mmenituma, nimefanya vile mmeniambia. Nikiwa nateseka na hiyo mimba yangu. So manze, I've gone through a lot. And nimejipea nguvu nikajiambia, this is not the high time I should give up. Nitang'ang'ana. Nitaomba. Nitakemea. I'm gonna rebuke everything. I'm gonna rebuke everything. Ai, mimi sio, Nimejipea nguvu. Na thanks a lot my fans. Eish, nimeona Wakenya wetu. Yaani, nimeona tu Wakenya wananipenda. Like Wakenya, you guys, you love me. Juu ukijaribu kusikiza zile advice zenye mnanipea, Ni za watu wenye wamekomaa, wenye wanakutakia mazuri. You guys, you are telling me I'm an example, I should lead by good example. Yeah, I'm here. By the way, hata nilikuwa nataka watoto kutoka kitambo. Hata sahi nataka watoto. Hata sahi nikizaa wengine, hata I don't care, hata kama nitakuwa na zero saving. Mimi guys, kuna mtu anaweza nitumia pesa na niambie nisishike hizo pesa, na hizo pesa hata mtu akinitumia mimi naekanga kwa fixed. Kama sahi kuna wenye wananiambia 2027 we are coming, is my pesa ready? Namtumia screenshot namwambia ndio hizo ulinitumia zinatoshana hivyo. Alafu sasa mnataka nijimalize na vile niko na vitu mingi za watu. No, siwezi. Like I can't. I can't, guys. But guys, lazima tukapitie. As long as you are a human being. Well, lazima ukapitie bana. Lazima ukapitie. But for me, I thank God for this far. It wasn't easy. It wasn't easy. At least I have hii simu nimeacha ikitaka kunini. Nimeacha ikitaka kama oh, iko bado. Yeah guys, at least mimi I'm blessed. Niko na mikono, niko na miguu. Kuna watu wenye hawakuangi na miguu na mikono, wanasemanga kama sahi ningepata mikono, ningepata miguu, ningekuwa naona. Kuna vipofu wanatamani kukua tu kama mimi. Yaani wanasema nikipewa macho hivi, nipate ninaona ile maajabu yenye nitafanya. Na wewe umepewa kila kitu, what are you doing? Niliwaambia juzi tulipewa akili na Mungu, tuitumie vizuri. Lakini wewe akili yako umeifungua, unaifanyisha kazi ama umekaa ndee? Juzi tu ndio nilikuwa nawaambia Wakenya wenye wako Gulf wasiitikie pesa yao itumike vibaya. Wasiitikie pesa yao itumike vibaya. Ati unaona mtu, unajua kama mimi ningeenda Gulf kama niko na watoto, at least ningejua watoto wangu ndio nafanyia kazi. Lakini mmeona kiliniramba. Nikaenda Gulf, nafanyia mwanaume pesa. Lakini by the way, sijui ni, by the way, unaona by the time nishikane na huyo mwanaume nilikuwa nimenunua shamba, nikanunulia mpaka mamangu. Like I was having some stuffs for myself. Lakini wakati nilishikana na yeye, oh, ni kwetu, tukajenga nyumba yake, tukajenga ya mama yake, tukafanya nini, tukanunua shamba ya miwa. Eish. Saa hii mnaniambia I can't go and claim for them. We. Maisha sometimes inaweza kukuonyesha mambo. Maisha. Naona vile nilifika Kenya mimi. Si mliona nilinunua vitu, nikajinunulia vitu. Alafu sasa kimwanaume kikakuja. By the way, tulikuwa tunakaa mahali kunaitwa Utawala. Sijui kama mnajua Utawala. So my boyfriend alikuwa anakaa huko Utawala. So tulikaa huko, alikuwa na nini ya miezi 2. Tukakaa huko, tukakaa huko, ndio sasa akarudi. Ndio sasa kurudi mimi na mimi nikarudi. Na ujue ni mimi nilikuwa najilipia tu nyumba. Mimi nilikuwa najilipia hii nyumba yangu. Si hata ni mimi unajua mimi the good thing about it, the reason as to why nilileta hii story yote hapa YouTube, it's because nilianza na YouTube, kila kitu nilifanya. Si mliona nilikuwa na mpaka viti nilikuwa napandishiwa pale, mpaka nikawachukulia video. Viti juu ni kubwa haziwezi ingia kwa stairs, zinapandishwa pale. Kuingia kwa mlango tena ilikuwa shida, nikakuja nikazitoanisha, hizo ni pesa zote. Zikaingizwa, zikashonwa tena hizo pesa zote. Mimi hakuna mwanaume alinisaidia. Huyo mwanaume hakunisaidia kitu, asijaribu kuwadanganya, asijaribu kujidefend. Yeah, so guys, it was like that. Na mimi nitawaambia Wakenya wenye mko Gulf. By the way guys, what I normally told my people, usijaribu kukuwa selfish in prayer.
Don't try. Don't try to be selfish while praying. Unajua kwa nini? Unaweza kuwa unaombea watoto wako peke yako, lakini ujue watoto wako wanaishi na wengine wakienda shule. Watoto wako wanaishi na wa majirani. So mtoto wa jirani anaweza shika huyo wako mkono waende waingie kwa kisima, ama amuingishe kwa kisima. So that's why I'm telling you, ukiombea watoto wako, ombea watoto wa jirani, ombea watoto wenye wanashinda na watoto wako hata shule. Like mtoto mwenzio muoneo kama mtoto wako. Ombea nao walimu wenye wanasomesha watoto wako. Wewe, ombea huyo principal wa watoto wako. Ombea huyo driver anabeba watoto wako. Ombea hawa walimu wanasomesha watoto wako. Don't, like in short, don't be, usikue mchoyo kwa maombi. Don't be selfish. That's the word, yeah. Don't be selfish. Hey, watu wananiambia, hey, enda ushare hiyo story yako kwa Tuko. No, what for? I forgive him, but I will never ever. Yaani huyo mwanaume nikimshika saa hii hivi anyway, this is YouTube. Let me not just say some things. Let me not say some things. By the way guys, nilisikia poa. Kuna mabeshta zangu walikuja wakanitembelea all the way from Kakamega. Ni majirani wake. Alikuja wakanitembelea tuka have fun because they thought nafanya kitu mbaya. Walifikiria nitafanya, but mimi I'm not ready. By the way, nimejipea nguvu, mumenipea nguvu, and this is why I was trying to share this story with you. At least now I can breathe in, I can breathe out. Yeah. So guys, nagojea tu sister yangu amalize mtihani. Sister yangu atafanya mtihani November. Ni November. Mtihani ya form 4 wanafanya lini? Ndio akuje tukaange na yeye huku. Si mnaonanga sister yangu? Wakifunga anakujanga tu huku. Hata najua sahi wakienda mid. Sijui kama wataenda mid ama watashikiliwa mpaka wamalize exam. Atakuja tu tukae na yeye huku. Yeah, so guys, it is very unfortunate kuona watu wengine wakinichekelea wakisema yeye kimekuramba, sijui na vile ulikuwa advisor. Mimi I was not advisor. Ukiwa Gulf lazima utii. Na niambia oh, mara nilikuwa natetea Waarabu. Waarabu ukiwa huko lazima uwa nini. Unaona sasa channel yangu ilikuwa inajulikana na boss wangu. Na walikuwa wanaifuatilia. Na they were using Google Translation to see what I'm saying. That's why I was not taking the pictures with the kids ama nyumba yao ama hapo nje. Nikienda super ndio nilikuwa nawarekodia video. Nikienda huko kwa sea. By the way, nitakuja kuwaambia vile unaweza survive huko kwa Waarabu. Haikuangi rahisi. Because Waarabu wanatuonanga sisi ni black chimpanzees. Wanatuonanga sisi ni ma black monkey. Like they don't even have respect for. Unasikianga hata wengine wanituambia tuna worship miungu. Ati sasa ukikataa kuingia hiyo dini yao ya Kiislamu, wanaanza kukuambia oh sijui nini. Imagine mimi I respect their religion and they are disrespecting my. Yaani nilisikia hiyo kitu ilinikosea sana. Hiyo kitu ilinikosea sana. So guys, we are doing well and we thank God. Our twins, kamoja ndio haka hapa kamelala, aka kengine ndio haka kamekaa tu. Tuko hapa tu, marafiki zangu ndio wameenda because kuna mmoja alikuwa na travel. But guys, whatever happens, I do understand it really happens with a reason. Kila kitu inakuanga na sababu. Na hakuna kinachokuwa na mwanzo akinanga mwisho. Hakuna. So guys, I'm just here and thank you so much for your time, manze. I don't take it for granted. Eh? Yeah, so guys, bye bye for now. See you in the next video. Na tukimalizia, kama unataka manguo za from 0 to 10, zimebaki za 0 to 10, unaniambia kwa inbox na kutumanishia, tuna deliver countrywide. Kuna trouser za so, sweta za so, sweta za fiti, Kuna tu tops twa 50, twingine twa 30, kuna skin tight, kuna nini ingine, kuna dresses. So utaniambia chenye unataka, utaniambia chenye unataka. So guys, allow me to end this video. Bye bye, thanks for your time.